Wanawake wenzangu nawahusia, chezeni michezo, lakini wanaume wale washibe, tutaachwa, tutakimbiwa. Wanaume wanataka kula, ale ashibe, ndo jambo liendelee. Giza ikiingia angalau atakukumbatia, akijua ameshiba, sio viazi viwili. Mtutie aibu, mnanitia aibu, mnatudhalilisha, mnatudhalilisha wanawake.
Wewe unamlisha mume wako kachori, umesikia na birthday tumboni. Na waambia na kezio wanawake wote mnoalisha ume zenu kachori. Mume wako mwambia tumboni anafanya birthday mpaka mlisha kachori.
Ndio
Kaacha hela mwanaume nyumbani kwake apata ile chakula kizuri. Japokuwa kesi zetu mna mambo mengi kama unga ngano, lakini na pia sisi mtuone huruma. Watoto wetu tukipita mabega juu kama fundi anajipaua nyumba.
Washakoa wanaume wengi wanakoshakua, wanawake hawawalishi.
Na ndio maana nimewambia mwezi huu mtukufu jamani, msikilizaji unasikiza RahaZaUswahilini hapa. Mwezi huu mtukufu kwa ila zenu wanawake, ukimwona mume wako ana kanzu mfuate nyuma.
Kashaoa huyo. Hapa kumbuka kuna cha kujifunza. Tumeambiwa hivi, unapotaka kukopa uwe na biashara. Ujue unaingizia wapi, unatolea wapi. Kama tunavyoambiwa sasa, chakula watoto wanakula hawashibi.
Na utashangaa mtoto wa Uswahilini.
Mwanaume kapauka.
Mtoto wa watu utakuta mtoto wa Uswahilini kitumbo kama vile mpira wa kitenesi.
Mama shughuli zote anaenda, mama nguo anabadilisha vijora kama 12, hatukatai. Mimi sikatai kukopa, kopeni tu, lakini hakikisheni chakula watoto wale ndani washibe. Mume asiingie na kinyongo, ndo anaenda kutafuta mwanamke mwingine. Ukasema nimeachwa, sipendwi.
Tunatoka vizuri na huu mwezi.
Kumbe mwanamume ali akashiba. Utumbo wa 500 unamwekea utumbo wa 500 na viazi viwili, anashiba nini? Hata hiyo shughuli ataiweza?
Mtajuta.
Hiyo shughuli ataiweza? Giza likiingia.
Mwezi ndo unakuja, ukimwona mumeo ana kanzu mfate nyuma.
Si mtihani huu.
RahaZaUswahilini.